Mwana Has Billion hatimaye Harmonize amethibitisha kwamba kadi iliyokuwa imeonekana na kusambaa kwenye mitandao ya kijamii wakisema kwamba ni kadi ambayo ilikuwa sio kadi yenyewe, yaani ilikuwa ni kadi feki kwa mjibu wa baadhi ya maneno ya wadau, bali ni kadi halisi na ni kadi maalumu kwa ajili ya Kajala. Mimi niko tayari kujuza hii story kwa undani zaidi, tukianza na namna ambavyo kadi ilipostiwa, baadhi ya maandishi ambayo yaliandikwa kwenye kadi, lakini pia kauli ya Harmonize mara baada ya kuweza kuiposti ile kadi na kile ambacho kimeendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kazi yangu itakuwa ni kuhakikisha na kusogeza karibu na habari hii kwa undani zaidi. Cha kufanya, hakikisha umesubscribe, umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha twende moja kwa moja kwenye story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has Billion kupitia akaunti mama zaidi ya mtandao wa kijamii ile ya Instagram, akaunti ambayo inamilikiwa na Harmonize almaarufu kwa jina la Konde Boy, jana alishare picha hii ambayo unaitazama kupitia hii video, picha ambayo inaonyesha gari ambayo ilikuwa imenunuliwa na yeye, na mara baada ya kuweza kushare hii picha, baadaye akawa ameandikia ujumbe maalum ambao ulikuwa unasindikiza kile ambacho alikuwa amekiposti. Pia aliposti kupitia Insta story, yaani akaunti yake ya Instagram. Kwa upande wa Insta story ndipo alipokuwa ameweka hii post ambayo pia mnaitazama na nyie, na mara baada ya kuweza kushare hivi vyote akawa pia ameisindikiza na kile ambacho kilikuwa kinasomeka hivi. Kabla sijakusomea hiki, naomba nikusomee namna ambavyo kadi ilikuwa inasomeka. Ukisoma vizuri hii kadi unaweza kuona hapa kwenye jina la mmiliki ama jina la mtu ambaye ndiye mhusika halisi wa hii gari ama hii kadi, anaonekana hapa ni Frida Masanja. Nadhani unaweza pia ukawa unasoma na mimi Mwana Has Billion, na mara baada ya kuweza kuona hivi unaweza ukawa unaona pia namba za gari, usajili, tarehe hapa. Unaweza pia ukawa unaona kuna vitu vingi ambavyo wameandika hapa, kama ambavyo unaweza ukaona kuanzia hapa upande wa kushoto na upande huu wa kulia, na mengine nadhani ni ya kadi tu. Kikubwa zaidi lilikuwa ni jina ambalo hili jina ndio jina halisi la Frida Masanja, tunamfahamu zaidi sisi kwa jina la Kajala of course. Lakini pia tumeona ukisoma vizuri hapa upande wa tarehe ambapo imenunuliwa, unaweza pia ukawa unaona. Kwa kifupi ni vitu vingi ambavyo ameweza kushare kuonesha ni kwa namna gani ambavyo gari hii ameinunua kwa ajili ya Kajala. Na mimi kwa sababu kazi yangu ni kuhakikisha kwamba anakuwa nakusogezea karibia kila update ambayo nakuwa nimeipokea, nimelazimika kufanya hivyo iweze kuwa moja kati ya update ambayo pia na wewe umeisikia. Lakini pia kwenye hii caption Harmonize amesisitiza kadi itolewe mapema sana, na amesisitiza kwa kuandika ujumbe kwa lugha ya Kiingereza akasema, "My brother, make sure you give her kadi before." Akawa ameandika kwa mfumo huo, alisema, "My brother, make sure you give her kadi before the key. Kama unampenda kweli na upo tayari kufa kuzikana, kwa nini umpe gari? Mwambie ni la kwake, halafu kadi inasoma jina lako na la ukoo wako. Stop praying." Anasema unajiandaa na nini mpaka hutaki kuandika jina lake kwenye kadi, au ndo ndugu zako? Anasema umetegesha turi kwa mtoto wa watu, ukifa anyang'anywe. Anyways, I love my woman, boss of my life. This is for you mama. So unaweza kuona kwamba ameandika ujumbe mahususi kabisa ambao unaashiria kwamba yeye na Kajala dam dam, yani hawezi ukawatenganisha kirahisi. Na mimi kwa sababu nitaendelea kuweka karibia na kila update ambayo nakuwa nimeipokea, endelea kuwasemea Has Billion pia kwa ajili ya kuendelea kuzipokea hizo update ambazo tutakuwa tunazisogeza kwa ajili yako. Una lipi la kuzungumza kulingana na hii kauli ya Harmonize? Niambie kwa njia ya comment.
Haimaanishi kaenda kupata nyumba au kaenda kupata chumba.
Lakini Aunty Lulu, watu wanasema toka ametoka pale Country Boy Kuna wengine ambao watafuata kutoka pale, wanasema inasemekana Killy pamoja na Chidi watatoka kwa sababu hamna hela, ndio sababu ambayo inafanya wenyewe wanajutia kwamba kwa nini walitoka kule Kings kwa Alikiba kwenda pale Konde Gang.
Ulikutana na Killy akakwambia kwamba anajutia?
Wananzengo sasa wanasema
Ni nani anayesema?
watu mashabiki
Mashabiki wapi? Unajua kuna kitu mnachokiongea ni
kwamba Harmonize pale yeye ndo yeye, ngoma kila siku anatoa yeye, anawabania wasanii wake, haonekani, yani kama vile amekuja kuwaua Killy na Chidi huku Konde Gang kaweka stock.
jamani, huo ni unafiki wenyewe. Afu mimi sipendegi masuala ya kinafiki. Hao mashabiki wanaoongea ni mashabiki ambao kila siku nasema mashabiki maandazi, mashabiki chokoleti, mashabiki bando la kukopa, ndio huwa wanaongea vitu wasivyovijua. Wanakuwa wamepanic, wana hasira za maumbile na ziki zimewajaa na jua kali limewakia. Lakini mtu mwenye akili timamu utafikiria. Ukisema kwamba Chidi kaweka akiba, ukisema Killy kaweka akiba, ametoa nyimbo ngapi mpya?
Nyimbo haziendi, lakini
Haziendi, mbona ulizisikia? Ziende ziende wapi? Zitembee, zikimbie, zipae. Mbona ulizisikia? Ukisikia nyimbo basi ndio umeipata, imeenda.
kwamba wapei hatamu ya kutosha, yani kama wasanii ambao wako kwenye lebo kubwa kama unavyoona kina Lava Lava kule WCB au kina Rayvanny, kina nani, kina Zuchu.
Hey,
Wenyewe wimbo moja kwa mwaka anasema.
time which msanii unatakiwa utoe nyimbo kila siku. Lakini sasa inafuatana kama hauna nyimbo, hujajiandaa, ufanye nini? Killy katoa nyimbo nzuri, zipo zinauza mpaka sasa hivi, kuna Ni Wewe na zinginezo. Tunamwona Chidi katoa nyimbo nzuri, tunamwona Ibra katoa nyimbo nzuri, tunamwona Angela katoa Shulala ambayo kaimba peke yake, ukiacha imba na Mario ambao ni nyimbo nzuri nafanya vizuri, kipita mtani inapigwa. Watoe nyimbo ipi? Nyimbo ya makalio au nyimbo gani? Ndio mjue kwamba ametoa nyimbo. Ndio kama mmemsikia wimbo basi upo kwenye chati. Kama hujausikia leo ukiniambia kuna nyimbo ya Harmonize katoa sijaisikia, nitakwambia basi hayupo kwenye game, kapotea. Acheni unafiki.
Sawa. Muonekano wa kaka yetu Harmonize Konde Boy mwenyewe jeshi na uzungumziaji. Watu wanasema kwamba muonekano kama ameforce bana Harmonize na yeye.
Sasa nyie kila kitu Harmonize ana force. Jamani. Kitu kimoja wa Tanzania wajifunze kusupport mziki mzuri, wajifunze kusupport kazi nzuri. Achana na muonekano. Alafu mimi sidhani kama hata baba au mzazi kama anaweza kumfikia Harmonize kwa muonekano. Wewe tu hapo unanioji huwezi kumfikia hata robo, hata theluthi, hata kwenye kucha hii hapa hii. Huwezi kumfikia. Basi ndo muacheni kwa sababu yule pale ni mwanaume ambaye ni mzuri dunia nzima sijaona. Mimi mwenyewe hata kwake sijigongi.
Harmonize.
Yaani siku akaniambia Lulu na namzalia.
Harmonize.
Yaani ile tukasema tu anti hajaimaliza. Na yona kama yule anti ipo kwenye romantic hivi. Basi tulieni. Hakuna mwanaume handsome boy hapa Tanzania kama Harmonize.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
I say.